Rais Uhuru Kenyatta amewasilisha saini zilizokusanywa katika kaunti ya Taita Taveta kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kutathminiwa iwapo ni asilimia 10 ya wapiga kura na iwapo ni halali. Aidha, IEBC iko na siku 5 kukamilisha shughuli hiyo kabla ya rais kuwasilisha matokeo kwa bodi inayowaleta pamoja magavana na rais.
Kwa kipindi cha siku 5, tume ya uchaguzi na mipaka IEBC itakuwa na kibarua cha kukagua saini zilizowasilishwa na ofisi ya rais kwa ajili ya mchakato wa kuvunja serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Maafisa kutoka ofisi ya rais wakiongozwa na Kennedy Kihara, ambaye ni katibu wa masuala ya bunge na tume za kikatiba, walisema Rais Kenyatta aliwasilisha saini zilizopokewa kutoka Taita Taveta ikiwa hatua ya kwanza ya kuhakikisha taratibu zifaazo zimefuatwa.
We are here to present signatures and the names of the petitioners, the IEBC, because IEBC is the only body that takes custody of the voters register.
Kwa mujibu wa sheria zinazohusu ugatuzi, kifungu cha 123 kinachohusu kuzuiwa kuhudumu kwa serikali ya kaunti, rais huwa na siku 14 kutathmini uhalali wake baada ya malalamishi. Aidha, taarifa ya malalamiko inastahili kuungwa mkono na asilimia 10 ya wapiga kura. Katika kesi hii ya Taita Taveta, wapiga kura ni 155,000. Hii ina maana kuwa saini zinastahili kuwa zaidi ya 15,000. Rais pia hupaswa kuunda kamati maalum kuchunguza malalamishi yaliyowasilishwa baada ya kuijuza bodi inayoleta pamoja magavana na rais.
What we shall be doing is checking the names on the information given to us, whether they exist in our voters register. And this must be voters of Taita Taveta County.
Majuma mawili yaliyopita, wawakilishi wa wodi ya kaunti hiyo walipiga kura kumng'atua gavana Granton Samboja na kuwasilisha malalamishi yao katika bunge la Seneti. Hata hivyo, bunge lilitupilia mbali mswada huo. Shughuli hii ya kukusanya saini ili kuvunja serikali na bunge la kaunti ilianzishwa na gavana Samboja baada ya kuzozana na wawakilishi wa kaunti.
The County Assembly demands 41.6 million for each ward to the Ward Development Fund, which means the county government will be forced to disburse a whopping 830 million to the 20 wards. My fellow county citizens, this is 15% of the total budget estimate against what the law provides at a maximum of 3%.
Katika mwaka wa 2014, gavana wa Makueni Kivutha Kibwana alichukua mkondo huo huo wa kuivunja kaunti, huku akisema ilikuwa vigumu kwake kushirikiana na wawakilishi wa wodi kwa vikwazo walivyokuwa wameweka kuhusu utendakazi wake. Rais Kenyatta alikataa kuivunja kaunti hiyo baada ya tume maalum iliyoundwa kupendekeza ivunjwe.